Good morning, habari ya asubuhi, siku ya tarehe 1 mwezi wa 10.
Ndio.
Sisi kwa lugha zetu zile tunasema tarehe mosi.
Ni tarehe mosi. Hivi kwa nini waliwekaga hiyo mosi?
Mosi kwa lugha rahisi ni moja.
Mosi ni moja. Aha, sawa.
Sasa hiyo mosi imetokea wapi? Unitafute chemba. Nitakueleza vizuri habari ya mosi.
Mosi imetokea wapi jamani?
Vipi huko leo asubuhi magazeti yana uhali gani?
Yes, katika magazeti hali sio poa, lakini
Leo hakuko shwari leo.
zaidi zaidi tunazoziona ni pongezi, lakini pia tukiangalia katika gazeti la Habari Leo hapa la Afrika Mashariki anasema viongoni bebeni alama za Sokoine. Hapa amesema Samia. Ikumbukwe jana basi kitabu cha Sokoine hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa waziri mkuu wa Tanzania mara mbili.
Moringe Sokoine, waziri mkuu huyu.
Ni mara mbili kwa awamu mara mbili. Sasa jana kitabu chake kimezinduliwa na mama hapa. Kwa hiyo watu wamepewa waige mfano basi, viongozi bebeni alama za Sokoine. Viongozi ambapo mpo popote pale kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya mwisho. Lakini hapa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yawekeza mabilioni kuboresha bandari. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Tunamuona Daktari Hussein Mwinyi hapa katika picha hii.
Rais wa Zanzibar huyo.
Yes, rais wa Zanzibar. Lakini pia Biteko azindua mtoto wa leo Samia wa kesho, haimiza malezi bora, ukurasa namba 7.
Mtoto wa leo.
Samia wa kesho. Yaani mtoto wa leo ni Samia wa kesho.
Kwa hiyo hiyo ni lugha picha.
Yani Biteko azindua mtoto wa leo Samia wa kesho.
Kwa lugha nyingine mtoto wa leo Samia, kwa lugha nyingine azindua mtoto wa leo rais wa kesho.
Yes. Anasema hapa waliombaka binti wa Yombo wafungwa maisha. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Tunakumbuka kwamba jana walipandishwa kizimbani.
Hatimaye hatimaye.
Na hukumu hiyo imetolewa hapo jana. Kwa hiyo kila mmoja aliyehusika anapaswa kutoa shilingi milioni 1, kila mmoja milioni 1 kwa ajili ya yule binti. Lakini pia kifungo cha maisha jela. Serikali yajenga makumbusho ya historia za viongozi, ukurasa namba 2.
Hiyo ni muhimu sana.
Namba 20 hapa anasema amua mwenzake ugomvi wa shilingi 200 za kamari.
200.
Hivi ule mchezo ni kamari ama ndo zile dunduliza za 200 200 watu na korokoro? So hizo
Michezo ya Kichina hiyo.
ni tofauti na pool table.
Kuna michezo fulani hata pool table sema pool table wanaanza 200, kuna 500, kuna 1000. Kwa hiyo michezo kuna michezo fulani hivi ya Wachina
Si ndio zinaitwa korokoro, mtaani wanaita korokoro.
wanaita korokoro, unadumkiza kwenye kimashine 200.
Korokoro kwa sababu 200, yes, 200 zinakuwa zinalia kurukuru. Wanasema ni korokoro.
Kwa hiyo kisa korokoro mtu auliwa.
Auliwa mzee. Sasa hapa anasema pia yes, Mungu azidi kuilinda familia hiyo na azidi kuifariji.
Inasikitisha sana.
Lakini pia katika ukurasa namba 7 Bashe aonya walanguzi wa korosho. Huyu ni waziri wa kilimo.
Waziri wa kilimo huyo.
Anazidi kusisitiza jamani. Nikimaliza katika ukurasa wa 20 hapa anasema magari 50 yatumia mifumo wa umeme utalii Serengeti. Ala, mambo anazidi kupamba moto.
Sasa hivi tunatoka katika mfumo wa mafuta.
Jamani, tunaingia kwenye mfumo wa umeme.
Tukiingia kwenye mfumo wa umeme inakuwa nzuri sana kwa sababu kwanza kutakuwa na uchafuzi wa hali ya hewa.
Wow.
Japo tukiingia katika tunaita recycle system au ile mzunguko wa halisia ya maisha, kila kitu kinategemeana, si ndivyo?
Ndio.
Ule moshi ulikuwa unatengeneza mvua, ukumbuke.
Si ndio?
Sasa kama moshi ukikosekana, tutawaita wanasayansi siku moja hapa. Mimi mtazamaji, naomba niguse gazeti la Jamvi.
Jamvi la habari.
Sasa tukija katika lugha yetu ya kisasa tunasema mkeka wa habari. Mkeka wa habari anasema tunajitosheleza
Tunajitosheleza kwa chakula.
kwa chakula kwa 120%, yani tumezidi asilimia.
Yaani tumezidi 100% zaidi na zaidi, tunajitosheleza kwa chakula.
Hayo ameyasema nani? Mama mwenye nyumba.
Tusikilize. Ala. Kwa hiyo tuseme sisi tupo free kabisa, popote pale tunakula.
Yaani unajua mama akisema baba usio na wasiwasi, kipo 122%.
Chakula kipo.
Kwa hapo tunakula na kusaza.
Hala.
Anasema Daktari Samia asema hayo wakati akizindua kitabu cha hayati Sokoine, akielezea pia umuhimu mkubwa wa viongozi kuchapa kazi, uzalendo na uaminifu kwa mamlaka za waliowateulia.
Wow.
Lakini tukigusa habari nyingine anasema Biteko asisitiza ushirikiano wa wazazi, walimu kupata viongozi bora. Mtoto wa leo Samia wa kesho.
Hili lazidi kusisitiza. Yes, mtoto wa leo Samia wa kesho.
Mimi namalizia katika jamvi la habari na habari ya Mkito.
Mkito.
Anasema wabakaji wa mtoto waswekwa jela maisha.
Hii ni ile kesi bado inazungumziwa kila kona.
Binti wa Yombo yule.
Binti wa Yombo, yes. Lakini pia hata katika gazeti la Mwananchi hapa tunaona waliotumwa na afande wapewa kifungo cha maisha jela. Yale yale yaliyotokea jamani. Jaji Warioba afichua ya hayati Sokoine. Lakini pia msimamo wa viongozi. Mama hapa anazidi kusisitiza viongozi kitu gani cha kufanya kuiga mfano wa Sokoine. Lakini kiini wafanyabiashara kufunga maduka ya dhahabu Geita. Jamani, kuna nini kimetokea? Lakini hapa kuna habari nyingine jamani. Msikiti wenye miaka 198.
98.
Yes, kuvunjwa Mbeya. Mahekalu haya ya Mungu, si ndio? Watu wanavunja jamani.
Lakini sasa inakuwaje tunavunja msikiti wa hiyo ni tunaweza tukabadilisha ile sehemu kuwa sehemu ya utalii? Kwa sababu 198 ina maana Tanzania toka ipate uhuru ina miaka 60.
Kabisa. Ni parefu. Kwa hiyo lilikuwa
Ina maana hapo ni mara tatu ya umri wa uhuru wa Tanganyika. Kwa nini wasingeiacha ikawa sehemu ya utalii, ikawa sehemu ya kujifunzia?
Ni sehemu ya utalii. Sasa hapa tu.
Ninashauri waliangalia kwa jicho la pili kabla ya tunasema Kiingereza ya ku execute.
Yes.
Ku execute hiyo jambo la kuvunja. Kama wamevunja basi ni hasara ya maisha.
Ni hasara kweli.
Bora wangesema wanaboresha kidogo.
Yes, labda ingekuwa kwa namna hiyo ingezidi kuleta mvuto zaidi.
Kabisa kabisa.
Karibu.
Mimi leo nataka niguse kidogo gazeti la Uhuru kabla ya kumalizia na Sauti ya Wanyonge.
Gazeti lako pendwa.
Kabla habari zote na habari kanyundo. Habari ya kwanza kabisa inasema afande feki atupwa jela miezi 4. Wale wanaojifanya maafande kazi kwao.
Atupwa jela miezi 4.
Miezi 4. Anasema mkazi wa Kinondoni Hakimu Muhabe mwenye miaka 29 amehukumiwa kifungo cha miezi 4 gerezani au kulipa faini ya shilingi 400,000 kwa kosa la kujifanya askari polisi.
Natamani ningeelewa zaidi.
Hauwezi kuelewa mpaka uguse ukurasa namba 19.
Tungegusa sawa. Natamani tungejua kwamba alikuwa ni askari polisi anafanya mazuri huko mtaani ama ndo anatumia vibaya.
Au alikuwa ndo anatumia vibaya. Ila nadhani ukurasa namba 19 utaeleza.
Utaeleza zaidi.
Kwa sababu mpaka amekamatwa basi ujue kuna mahali amekosea. Lakini habari nyingine anasema Majaliwa boss AMREF wajadili kuhusu afya.
Afya. Yes, kupitia papo afya sisi tunazidi kusisitiza mtazamaji jamani. Mikambi yetu ya matibabu imeshaanza.
Tarehe 7.
Unaelewa sentence? Mikambi.
Mikambi bado inaendelea kuchachama.
Kuchachama.
Tukitoka kama
Kama Zanzibar. Masuala ya afya haya kwa ajili tu ya kusaidia na
tukitoka Zanzibar tutatangaza ni wapi mpaka tunafunga mwaka lazima paeleweke, lazima turejeshe tabasamu.
kusaidia watoto wetu jamani, ndugu jamaa na marafiki. Yes, turudishe tabasamu kwao, kwa watoto ambao wanasumbuliwa na mdomo wazi ama mdomo sungura.
Kabisa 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 kabisa.
Huduma zetu ni bure kabisa. Mfikishe mtoto wako mapema jamani, siku moja kabla ya tarehe 7.
Siku moja kabla, mimi naendelea na gazeti la Uhuru.
Nazidi
Siku moja kabla ya kabla ya tarehe 7
siku moja kabla ya tarehe 7 nazidi kusisitizia kwenye swala la afya jamani, ndio jukumu letu.
ya afya hiyo na uhuru.
Afya na uhuru kwa sababu ni bure.
Rais Samia anasema ataja sifa za Sokoine. Hilo ni gazeti la Uhuru, lakini namalizia na gazeti la Uhuru kwa Nyundo.
Kwa nyundo.
Nyundo Wenzake wafungwa maisha. Ehe, ni kina nani? Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imewahukumu kifungo cha maisha gerezani walioshtakiwa wanne maarufu kama waliotumwa na afande.
Yes.
Ehe, baada ya kukutwa na hatia ya kubaka kwa kundi na ulawiti. Washtakiwa hao ni wale askari wale, kuna askari magereza, kuna askari wa jeshi la ulinzi wa Tanzania.
Polisi wa Tanzania, yes.
Ehe. Basi bwana, wameshtakiwa kifungo cha maisha. Mimi namalizia na gazeti la Uhuru hilo, nataka niende kwenye gazeti langu la mwisho kabisa.
Ndio, karibu wanyonge.
Wa Machinga halisia. Wa Machinga anasema Samia wataka viongozi vijana kuiga kwa Sokoine. Biteko ataka msingi bora wa malezi kwa watoto.
Mtoto wa leo Samia wa kesho.
Samia wa kesho. Alafu anasema waziri mkuu mkurugenzi AMREF wateta.
Wateta jambo kuhusiana na masuala ya afya.
Ewa, habari ya afya hiyo. Lakini wana Machinga bwana, namalizia na habari ya mwisho kabisa ile ile. Sababu ya waliotumwa na afande kwenda jela maisha. Ukitaka kujua sababu, ingia ukurasa namba 3 wa Wananchi.
Mtazamaji, mimi nikimaliza katika gazeti hili la Majira jamani, habari kubwa hapa imeandikwa waliombaka kumlawiti binti wa Yombo da jela maisha. Ehe, lakini Samia tujifunze uadilifu na uaminifu wa Sokoine. Lakini pia nikimalizia hapa ni Simba Chawene, viongozi wa umma kasomeni kitabu cha hayati Sokoine. Nimemaliza katika gazeti la Majira siku ya leo mtazamaji.
Basi mpenzi mtazamaji, sisi hatuna la ziada mpaka sasa. Nina imani kabisa siku ya leo imeanza kwa utulivu.
Si ndio? Ni tarehe 1 Oktoba, ni another month, si ndio?
Mwezi mpya tunasema.
Mwezi mpya.
Mwezi wa Oktoba huu.
Tumebakiza miezi miwili.
Tumebakiza miezi miwili. Tumebakiza siku moja kuingia 2026, 24, 25. Sio 26.
Kwani ni mwaka gani?
2024. Mtazamaji, hadi kesho tena, karibu. Mimi jina langu ni Elitwaza Togolani Alvin.
Acha tu napeleka siku mbele jamani. Yes, 2025. Mimi hapa ninaitwa Vendo Godson, nikutakie wakati mwema.
Kwa heri na asante.